Kwingineko tunaarifiwa kwamba kitengo cha uchunguzi wa jinai na wataalam wa masuala ya upelelezi wameanzisha uchunguzi wa kifo cha mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo. Tayari polisi hao wamepata picha za CCTV kutoka kwenye kituo cha petroli eneo kulikotokea ajali pamoja na taarifa za mashahidi muhimu kwenye uchunguzi. Kumekuwa na maswali kuhusu kilichojiri baada ya Jirongo kuondoka eneo la Karen hapa Nairobi na kisha kupatikana kwenye ajali ya barabarani eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru. Mwanahabari wetu Franklin Wala anaarifu mengi.
Jumanne, maafisa wa DCI walirejea eneo la ajali iliyomuua mbunge wa zamani wa Lugari Cyrus Jirongo. Polisi walifanikiwa kuwahoji watu kadhaa na kuandikisha taarifa za mashahidi walioshuhudia ajali hiyo.
Kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Na alipofika karibu kwa mafuta akachomoka tena kidogo. Kwa hivyo jinsi alivyokuwa anaingia si wa kawaida.
Miongoni mwa ushahidi huo wa polisi ni picha za CCTV kutoka kituo cha petroli cha Eagle kilichoko Karai katika barabara ya Nairobi Nakuru. Polisi waliokagua picha zenyewe wanasema Jirongo alifika hapo mwendo wa saa 8 na dakika 18 na sekunde 40 usiku wa tukio. Wakati huo alikuwa ametoka upande wa Nairobi kuelekea Nakuru. Hakuweka gari mafuta, lakini alisimama kwa sekunde chache na kugeuka kurudi Nairobi. Ghafla saa 8 na dakika 19 na sekunde 25, gari la Jirongo liligongana ana kwa ana na basi la abiria la kampuni ya Climax. Jirongo alikufa kwenye ajali hiyo. Dereva wa basi ameandikisha taarifa kwa polisi na kuachiliwa kwa dhamana akisubiri uchunguzi kukamilika. Polisi sasa wamearifu kuwa Jirongo alitoka mtaani Karen usiku huo mwendo wa saa 5:30 na kuelekea kwenye barabara hiyo ya Nairobi Nakuru. Uchunguzi wa mwili wake unatarajiwa kufanyika hiyo kesho, polisi wakiendelea na uchunguzi kubaini mambo muhimu kabla ya tukio.
So Kenyans are asking, who are the last people to be seen with Cyrus Jirongo? Why are they quiet? Mostly they were his kinsmen, people he trusted, people he knew. Why are they quiet?
Wakenya wanataka kujua ukweli. Je, hii ilikuwa ni ajali ya kawaida ama ni ajali ambayo imebuniwa na watu fulani?
Wakiomboleza familia yake alasiri ya Jumanne, viongozi wa upinzani wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka na mwenzake wa DCP Rigathi Gachagua wametaka polisi kuchunguza kwa umakinifu kifo cha Jirongo. Franklin Wala, Runinga.